Amena.
Vita ambayo tulikuwa tukipigwa katika giza, Roho Mfariji anakuja sasa akaleta faraja. Amen.
Amena.
Ile faraja ndio inatufanya tupatikane hapa. Amen.
Amena.
Miaka mingi kanisa ilikuwa inagawanyika. Ajili ya faraja ya Mungu leo kanisa inarudia pamoja. Amen.
Amena.
Mupige vikelekele. Amen. Hatuna mengi, tunashukuru sana. Mimi ni Papa Hippolyte Kasanda, kiongozi wa kanisa Kiumwili. Mwenye anatoka kuongea hapa ni kiongozi mchungaji wa kanisa Muro. Amen.
Amena.
Nawashukuru.
Asante Papa. Amena.
Oh, haleluya.
Amena.
Nisamee, kuna jambo ambalo nilisahau. Oh, tunasema hivi. Hii kanisa ni kanisa kama kanisa. Na sitachoka kusimamisha watu ambao wanasababisha hii kanisa iendelee. Mungu awabariki.
Pere, oleo pere.
Wapatanishi.
Amona mwalimu. Ye mzee.
Mitume simameni tuko wote wasimame.
Mwa papa.
Haleluya. Kama ndani ya maandiko anasema heri wapatanishi.
Aye, safari ya kuja kesho au kesho asubuhi.
Wapatanishi. Nani
Sababu ya simu.
Kwa hiyo hawa ni watu wa kuwapa heshima sana. Mimi mwenyewe nawaheshimu sana. Kwa nafasi ya hawa kanisa haipo.
Tende kesho au kesho au siku gani?
Hawa ndio kanisa.
Ya, unakuongea na hawa watu wa hapa hivi.
Ukiona sisi tumesimama Baba Remo kutoka wapi?
Wanakueleza.
Hawezi kuja hapa kama hawa hawaja kufundisha. Ndugu zangu wa Kristo waaminifu, hawa ni watu wa kupewa heshima ambao ndiye maambasaderi wa Mungu kwa dunia.
Mitume wa Mungu. Amina, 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 amina.
Kuna jambo nilizungumza hapa kuhusu masuala ya katekesi. Nikasema kwamba mhusika kanisa siku lakini nyuma yake.
Oh, mzee, nenda kabisa. Kawantu kazi wa mchipani
Haleluya.
Amena.
Baba mjamjuaga, baba mjana simama. Kama mkuona ule haleluya.
Amena.
Kule upande wa Legion mama, kule kwa kusimamia wakina mama. Huko directrice wa Legion mama anaitwa Mama Vumi. Mama Vumi, simama wakuone.
Mavi. Karibu.
Huyu ndo
Amena.
wakina mama wote.
Jambo mama.
Mama wa Lema naitwa kwa jina la Mavumbi.
Amena mama, amina, amina.
Jambo baba.
Haleluya. Nafika mwisho.
Haleluya.
Amena.
Nikisema mzee anaturudishia bakora, nikisema mumuwie razi. Ndio maana nawaambiaga kama haujajua hii kanisa unaisemaka tu kisi unapata.
Juu yako wewe uonekane. Amen. Amen. Ni kazi kubwa. Kanisa la Yesu Kristo ni tofauti na makanisa za ulimwengu. Ndio mnaonaka watu wanakuya wanakimbia wenyewe, wanajikimbiza tu huko kile wanaonaka. Lakini wewe ukingali mwa kanisa, mikusanyiko zikikuwa unaenda uko wa Mungu juu Mungu alikuchagua. Amen.
Amena.
Mtu anaingia mkanisa shajua Mungu, mwisho anakimbia. Akishateseka tena kule sasa, hayui tena kisa atasimama, ndio anaanza pole pole. Munisamehe tu. Amena.
Amena.
Kwa sababu hao wazazi wetu ni rehema kila siku Mungu anatuambia tu. Ukishuka kudunia kuwa na nini? Na rehema. Kama huna rehema hautaaminisha mtu mwa kanisa. Amen.
Amena.
Kwa hiyo mnasikia viongozi wetu, berger principal na viongozi wengine ambao wako, hawa ndio viongozi wa kanisa la Yesu Kristo Marekani. Haleluya! Mlikuwa mnaijua kwa hamu sana, lakini siaona kama mnawapigia vigelegele. Vigelegele jameni, jameni, jameni. Amena. Hii video tutaiweka leo kwa mtandao. Bale babasa kanisa tunaona wanaenda huku, hamtabisikiaka tena. Yaani viongozi wakitupangia kwenye tutakutana na mwezi wa 12, mutapewa taarifa na wapote missionnaire wenu. Haleluya! Kwa sababu inabidi kwanza wapange, na baada ya kupanga watatuambia kwenye tutaenda kusanyika mwezi wa 10 na ngapi na mbili. Haleluya! Tutakuwa wengi sana. Nitaomba tu wale wataomba ile mkusanyiko wa mwezi wa 12, mutayarishe sale kubwa kuliko hii yenye tuko hapa. Amena. Kwa sababu taarifa imeenda hivi na mavideo zishaenda, tunapata viongozi wa kanisa. Kelele inafanya nini? Magomvi inafanya nini? Mwenye kelele ni mlozi. Huyo mwenye tena anataka kuroga watoto wa Mungu alete fujo mwenye kanisa, problemu yake na Mungu. Amena. So ni kusema wazazi wetu, representation itatutangazia kwenye tutakutana na mwezi wa 12. Habari ya mwezi wa 6 vile vile sina mamlaka ya kupanga ile mwezi. Kamati viongozi wetu tunawaachia kazi yao. Vile vile wao ndio watatangazia mimi baba yenu tu naendaka. Haleluya. Na mimi niko Mkristo jamani. Wakisema Wakristo wakutanane mwezi wa 6 sina baraka mstation. Msishangae kama ananiambia mwezi wa pili na wa tatu tike kikosekana. Jamani, mnisaidie kunilipia tike. Mulipie wazazi yetu matike. Mulipie hawa wazee matike. Hatupende hawa wazee wahangaike. Tunapenda hawa wazee habana kazi. Amena. Akisema anaenda ku station kwenye mtu anafanya apostola, haiko kazi yake kulipa makuta yake. Kuanzia leo, kama uko unapenda ubarikiwe, akisema tunaenda kuenda station ya fulani, kazi ya waaminifu mtakongola franga ya kusafirisha hawa wazee. Amena. Wazee, karibu kwetu sisi watoto wenu, musilie transport, pesa zipo. Amena.
Amena.
Tikia watu 5, mimi nilikia watu 7. Watu 5 tu 6. Mko hata 12 tawapeleka. Amena. Viongozi wa kanisa ambao mnasikia wanatangaziwa juu ya sacrifice, na barikiwa napata G4 mstari. Alala. Nilishakawaambia habari ya sacrifice kwa station, eh? Si mnajua siri ya sacrifice? Siri ya baraka, secret de bénédiction, c'est l'action de donner et de recevoir. Amen. Kama upanake utahangaika tu. Utasema vyangu havikamatike, uko Finya huku, lakini kwa misi unawafurahisha 2000, 3000, akuone tu unapanaka. Amina.
Amina papa.
Ikifika mkanisa unaanza sema atakula. Na ule mnampatia 2000 wanazikula, ule ndio bien. Ndio anakusikia kwa Facebook. Amina. Haleluya. Inabidi tufate mfano wa hapa wazazi yetu juu ya hii kanisa. So ni kusema Papa Berger chargé na sacrifice na kuomba papote, kama unasema mkusanyiko wa sacrifice itakuwa sehemu, baba, hawa jamaa watalipa matikia hapa, mko na unaona makoti, unaona unaniambia tu sacrifice itakuwa ku station ya Manchester wala Ngurumo, basi de l'église atakwambia taenda. Amina. Haleluya. Ukisema unaenda Vermont utakutana na Ramazani mgeni iko pale pamoja na Papa Cleophas. Pale ni basacrificateur batari pale bapeti. Maana papa hautatembea na mguu tena. Basi kulipia bisi, uambie wewe hauwezi kupanda mbisi. Amina. Papa representant karibu development, karibu tuone mabisi za kanisa. Mutuletee maendeleo, tununue magari, tununue mauwanja. Batoto biko